Karibuni tena watazamaji wa Haki TV. Leo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kupitia chaneli yetu pendwa ya Haki TV na kupitia kitengo cha vijana tupo shule ya sekondari Kijichi ambapo tumekuja, tuna jambo letu sisi kama vijana, sisi kama wapenda haki, tuna jambo letu na wanafunzi machachari wa shule ya sekondari Kijichi pamoja nami Kiranja wa Taifa Ali Sefu Ramadhani, nikiwa na mwenzangu nyuma ya kamera John Semwanza. Tunaenda kukiwasha leo Kijichi, lazima kiwake, na tuna jambo letu, tunaenda kuanzisha klabu ya haki za binadamu shule ya sekondari Kijichi, na wanangu nawaona hapa, nafungua tu geti na kutana nao. Kwa kweli ni swala linalofurahisha sana kuja hapa shule ya sekondari Kijichi wakiwa tayari na wakiwa timamu kuanzisha klabu hii. Ambatana nasi mwanzo hadi mwisho wa shughuli hii. Twenzetu.
Kwa jina mimi naitwa Mwalimu Elizabeth Laswai, ni mkuu wa shule ya sekondari Kijichi. Nawakaribisha sana shuleni sekondari Kijichi katika klabu yetu ya haki za binadamu, na wanafunzi walikuwa wanatamani sana mfike. Nadhani hata mmeiona halaiki ilivyokuwa na jinsi walivyokuwa wachangamfu, na nadhani hata idadi ya wanachama leo imeongezeka. Wanafunzi wana hamu sana ya kujua haki zao, wana hamu sana ya kujua haki nyingine hizo nyingi. Kwa hiyo msisite kuja Kijichi, msisite kutuletea nyaraka mbalimbali. Wanafunzi wana hamu sana ya kujua mambo mengine ambayo yatawasaidia katika maisha yao, na hasa swala la haki, kwa sababu katika maisha ukijua haki hakuna mtu atakaye kuonea.
Wa wi Amjambo. Shikamoo kaka, ni nzuri sana. Marahaba, mimi ni kaka yenu, sio eh? Ehe, naitwa Ali Sefu Ramadhani, ni mwanasheria, nafanya kazi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, makao makuu Dar es Salaam. Tupo pale Kijitonyama mkabala na chuo cha ustawi wa jamii. Wangapi mnakijua Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu? Mikono juu. Wote. Safi sana, tujipigie kofi moja. Asante. Lakini pia mimi ni afisa vijana na ratibu programu za vijana ikiwemo programu ya vilabu vya haki za binadamu. Na wale watu wa klabu za haki za binadamu mikono kidogo. Mimi najua wote mtakuwa, kwa sababu baada ya leo wote mtaomba kuwa wana klabu, si ndio eh? Basi tumekuja kutambulisha klabu kwa ufupi. Tunajua tumekuja kwenye ratiba za klabu za kitaaluma na sisi tunaheshimu taaluma. Taaluma ndo msingi wa uwepo wako hapa. Kwa hiyo tutaongea kwa ufupi sana kwamba klabu ya haki za binadamu ni program ya muda mrefu sana pale Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa zaidi ya miaka 15 na kuendelea, ambapo hata mimi ninayezungumza mbele yenu nilikuwa mwanachama wa klabu ya haki za binadamu, nikaenda mpaka chuo nikamaliza, nikaja kusimamia klabu za haki za binadamu kwa zaidi ya miaka na mpaka sasa hivi. So ni kitu kikubwa cha kukifanyia kazi. Kwenye klabu ya haki za binadamu utajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na haki za binadamu. Mnamjua binadamu ni nani? Nani ambaye sio binadamu hapa anyoshe mkono haraka haraka tumpe zawadi yake. Okay. Kwa hiyo kama sisi wote binadamu, maana yake haki za binadamu zinatuhusu wote, si ndio eh? Lakini sisi kwa upekee sana ni watoto. Semeni watoto. Ehe, kiujumla wengi wetu hapa tunadondokea kwenye kundi la watoto kwa sababu mtoto ni nani dada? Mtoto ni nani? Eti mtoto anayenyonya. Mtoto ni mtu yoyote aliye chini ya umri wa miaka 10 na majority hapa ni watoto. Lakini pia kwenye klabu zetu tutazungumzia haki na wajibu wa watoto kwa mujibu wa sheria, lakini tutazungumzia ustawi wa watoto kwa mujibu wa sheria na taratibu, na tutaangalia namna za ulinzi wa watoto dhidi ya matukio yanayokandamiza na kukiuka haki za watoto. Sawa eh? Ambapo hapo tutaangalia matukio mbalimbali ambayo ni kandamizi kwa haki za watoto yakiwemo, asante wewe klabu namba 1, ehe, ukeketaji namba 2, that's good. Mwingine unyanyasaji, ulawiti, si ndio eh? Na vitu vingine vingi. Kuna mtu pale kaninong'oneza na kuchapwa. Kuchapwa ni kosa, sio kosa?
Ewa, wote nyinyi jipigieni makofi. Basi mimi nawakaribisha sana mujiunge kwenye klabu ya haki za binadamu. Kuna mambo mengi tutayafanya. Mwalimu mlezi bila shaka atakuwa Mwalimu William, atawaelekeza zaidi. Lakini sisi tupo, karibuni mtutembelee Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu makao makuu Kijitonyama. Karibuni sana mjifunze kuhusu haki za watoto, haki za binadamu, haki za kina mama. Pamoja tunaweza kujenga jamii yenye haki na usawa. Mnasema na usawa. Pamoja tunaweza kujenga jamii yenye haki na usawa. Jamii yenye haki na usawa. Namaliza kwa kuwafundisha wimbo ambao mtaimba kwenye klabu wale wenzangu. Mimi nitasema tangazeni kote, nyinyi mtaitikia haki za binadamu na vile vikofi vya chini chini, au sio? Tangazeni kote, tangazeni kote, na walimu nao wazijue, wanafunzi nao wazijue. Wii! Asante sana. Klabu yetu hii, klabu ya haki za binadamu, tumekuja kuianzisha rasmi. Tumekuja kuthibitisha kwamba na nyinyi mnaingia kwenye orodha ya vilabu vyetu ambavyo sisi tunaviratibu. Kiujumla tuna vilabu zaidi ya 200 Tanzania nzima, maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, kuanzia ngazi ya shule ya msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu. Yaani wewe ukiwa kwenye klabu ya haki za binadamu usije ukasema nikimaliza hapa Kijichi sekondari nikienda advance sijui kama nitaikuta klabu. Utaikuta, na usipoikuta wewe ni balozi wetu mzuri, utuambie hapa jamani klabu haipo, ili tuje kuleta tulete maklabu, tulete maajabu, si ndio? Watu wapate tabu, si ndio? Wasiopenda haki wapate gazabu, si ndio? Wakaseme kwa babu, si ndio? Sijatumia ulabu ila naandika vina kama kitabu. Nipigieni makofi. Mimi mbaya. Hiyo ndo klabu ya haki za binadamu sasa, si ndio? Ya, wale ambao wana vipaji vya kuimba, kuandika mashairi, ngonjera, kuigiza, hapa ndo mahala pake. Tutakuwa na maigizo ya kupinga ukeketaji, ndoa za utotoni, unyanyasaji wa kijinsia na masuala mazima ya ulinzi wa haki za watoto, si ndio? Si tunapata vipaji humu? Kwa humu watatokea kina Wema Sepetu, kina Irene Uwoya, kina Kanumba, si ndio? Yes, hizo zote ni haki za binadamu. Kwa hiyo wakati nakuja kuwaelezea hapa, nilikuwa nataka niwape kwa ufupi sana. Hapa tutapaacha, tutapagusia upande huu huku. Ukizungumzia haki za binadamu, si ndio? Haki za binadamu. Hii ni utambulisho mfupi kwenu nyinyi kwa siku ya leo. Siku zingine mwalimu ataendelea kuwafundisha na sisi tutakuwa tunakuja kuwafundisha. Wewe ukisikia haki za binadamu, wewe unaelewa nini? Mtu wa kujaribu. Zawadi ni nyingi lakini hatuwezi kumpa kila mtu. Anayejaribu, jitambulishe jina lako, kidato unachotokea, alafu na nani? Njoo usimame kwa hapa uangalie hivi.
Kwa majina naitwa Sara Ali.
Haujasikika, haujasikika. Kwa majina unaitwa?
Sara Ali.
Ndio.
Natokea kidato cha 4 A1.
Kidato cha 4 A1. Ndio.
Haki za binadamu ni mambo muhimu ambayo anatakiwa kupatiwa binadamu.
Mambo muhimu ambayo anatakiwa kupatiwa binadamu.
Na ya msingi.
Mfano na ya msingi, muhimu na ya msingi.
Malazi.
Malazi. Basi umejaribu, mpigieni makofi matatu. Yes, asante. Mtu mwingine ambaye wewe ukisikia haki za binadamu, nini kinakuja kichwani mwako? Haki za binadamu. Yes. Hapo sasa njoo huku mbele ili tuweze kukuona vizuri, maana usiwafanye watu wageuke. Mimi nimewaambia hii club yani mambo ni moto moto. Shika hii hapa alafu useme jina lako, kidato chako na unapo na jibu lako. Nyanyua juu.
Kwa majina naitwa Lenata Pius.
Unaitwa?
Lenata Pius.
Lenata Pius.
Nasoma form 1.
Form 1.
Haki za binadamu ni kitu ambacho kinapewa, anastahili kupewa binadamu au mtu yeyote.
Haki za binadamu? Acha nikushikie. Ndio. Malizia. Umekuja vizuri, malizia Renata. Ni kitu ambacho anastahili kupewa binadamu au mtu yoyote, ehe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazaliwa binadamu. Gonga! Mpigieni makofi. Huyu apigiwe makofi 321. Mnajua? Mnajua? Haya, tunaanza 1 2 3, mpeni 321. 321 tunapiga 1 2 3. 1 2 1. Twende. Walioharibu hawapati zawadi. Hongera sana Renata, sawa eh? Utapata zawadi yako kwa mwalimu, utaikuta. Safi kabisa. Sasa Renata ametukaribisha kwenye jibu. Kuna neno amelizungumzia linaitwa stahili, sawa eh? Stahili ni neno la msingi sana kwenye kutafsiri haya mambo ya haki za binadamu au kwenye dhana ya haki za binadamu. Kwa hiyo ukisema haki za binadamu, haki za binadamu ni stahili ambazo mtu anapaswa kupewa au kuzipata kwa sababu tu ya kuzaliwa mwanadamu. Sawa eh? Yaani ni stahili unazopaswa kuzipata kwa sababu tu ya kuzaliwa mwanadamu. Hapo tunamaanisha hatutakuangalia dini yako, hatutaangalia rangi yako, hatutaangalia kabila lako, hatutaangalia taifa lako, hatutaangalia imani yako ya kujihusianisha na watu wengine. Sawa eh? Hayo mambo sasa kwa undani zaidi mtayapata kwenye klabu ya haki za binadamu. Lakini niwaambie kitu kingine. Mtajifunza kuhusiana na haki za watoto. Hapo nimewaambia haki za binadamu, haki za watoto. Mtoto ni nani? Hapa. Simama huku ujitambulishe, mambo ni mengi. Mtoto ni?
Kwa jina naitwa Catherine Kamsi Mhaiki. Mtoto ni mtu yoyote aliye katika umri wa chini wa miaka 18.
Safi, kofi moja kali. Yes. Mtoto ni mtu yoyote aliye chini ya umri wa miaka 18, si ndio eh? Haki za mtoto ni zipi? Tuzitaje moja moja huko huko. Hapo ukti, malazi, hapo dada yangu, elimu, kule chakula, pale mwisho upendo, hapa mavazi, hapa kulindwa, hapa kuishi jamani, na pale sema hiyo hiyo kuishi. Oh, na kule mwisho Renata, haki ya kucheza. That's great. Haki kubwa sana. Mtoto ana haki ya kucheza. So hayo pia mtayapata kwenye klabu ya Human Rights, haki za binadamu. Lakini pia tutawafundisha masuala ya ujinsia, sawa eh? Gender issues, gender related issues. Nani anaweza kututofautia jinsi na jinsia? Haya mambo ya civics mjue. Mnajua ukiwa kwenye klabu hii, yani wewe somo la civics umelimaliza. Yaani somo la civics una A. Jinsi na jinsia. Wakutusaidia jamani. Kuna mkono huko eh? Njoo mbele, njoo mbele ujaribu, njoo mbele ujaribu tukuone. Huku nyinyi wengine mkiwa mnafikiria jinsi na jinsia, sex and gender, kama wanataka kunijibu Kiingereza.
Kwa jina naitwa Najma Sultani. Tofauti ya jinsi na jinsia. Jinsi ni tofauti kati ya mvulana na msichana. Jinsia ni uhusiano uliopo kati ya mtu na mtu.
Mtu wa jinsi gani? Mtu wa jinsia ke na me, si ndio eh? Apigiwe makofi mengi tafadhali. Asante sana binti Sultani. Mmesikia amesemaje? Jinsi, seksi ni Utofauti wa kibaiolojia, sex is a biological difference between men and women or between male and female. Lakini amesema jinsia, jenda ni mahusiano yaliyopo baina ya meli, mtu wa kiume na mtu wa kike. Sawa eh? Hayo nayo mtajifunza kwenye nini? Haki za binadamu. Lakini mengine mtajifunza masuala ya utawala bora, masuala ya uongozi na mambo mengine mtambuka. Mambo mengine mtambuka. Ewa, lakini sasa tuone faida gani utakazozipata ukiwa kwenye klabu ya haki za binadamu. Nani anaweza akajua faida gani utazipata? Nani anaweza akajua? Wewe mbona unaacha mwenzako nani? Wewe hutaki mwenzako apate Coca-Cola? Wewe unamzuia mkono mwenzako. Ngoja nije hapo nikuletee faida gani utaipata eti jamani eh? Hebu utaka kuongea tena? Amekuzuia kuwa mwanasheria. Piga kofi moja. Umeona mambo ni kweli. Moja kati ya faida ambayo kama una maono au una utashi wa kuwa mwanasheria ukiwa kwenye klabu hii ni njia sahihi. Sawa eh? Ehe, nyingine hakuna. Basi niwatajie, ni kupata maarifa. Sawa eh? To acquire knowledge, ni kupata maarifa. Tutakuja kuwafundisha sheria ya mtoto labda, kitu ambacho kwenye masomo yako yote darasani hautasoma sheria ya mtoto. Labda uambiwe ipo lakini hautasoma. Ila sisi tutawafundisha mambo yanayotokana na sheria ya mtoto. Utapata kupata hayo maarifa na mengine mengi. Lakini kitu kingine utapata uzoefu wa kuzungumza. Sawa eh? Ya, tunasema public speaking skills and experience. Ujuzi na uzoefu wa kuzungumza mbele ya umma, kwa sababu kwenye haki za binadamu klabu yetu sisi, mwalimu yule anajua kila mtu huku anaongea. Sawa eh? Yaani klabu yetu sisi sio ya kinyonge. Kila mtu anaongea. Sieti eh?
Ndio.
Jamani. Nilikuwa namuona huyu amejipanga hii klabu, mimi siongei. Utaongeaga eh? Jamani. Watajie jina lako, unaitwa nani japo anakuona kwa kichogo?
Zaifati.
Zelfati, Uzilfati. Zaifati eh? Zaifati naye ataongea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni haki ya mwanadamu kujieleza. Sawa eh? Ni haki ya mwanadamu na kujieleza ni haki ya msingi. Usipojieleza, tokeo la mwisho la kushindwa kupata haki ya kujieleza ni kufa. Umeelewa eh? Tutakapokuja kuwafundisha vizuri mtakuja kugundua haya mambo, lakini kila mwanadamu uthibitisho wake wa yeye yupo hai lazima ajieleze. Sawa eh? Ehe, hivyo. So hayo nayo mtajifunza, ni faida. Lakini jambo lingine, ukiwa mwanachama wa klabu ya haki za binadamu, mtakapofika form 4, mtakapokuwa mnahitimu, mtapewa vyeti bure. Pigeni makofi basi, bure hamjaisikia? Ehe, mtapewa vyeti bure. Si mnajua mkimaliza hapa mtataka vyeti vya form 4, si ndio? Kwa nini mnahitaji vyeti vya form 4? Ili mradi uende ukathibitishie jamii kwamba wewe ulisoma, si ndio? Yani elimu yetu bado pia inategemea mfumo wa vyeti. Yani unaweza ukafanya mambo makubwa, ukatengeneza injini hapa, watu wakakuona wewe uko vizuri, alafu baadaye wanakuuliza una cheti. Ukiwa una cheti wanakuona wewe una elimu, si ndio eh? Basi na masuala ya haki za binadamu tutawapa vyeti ili muweze kuwa mabalozi wazuri huko mnapokwenda. Karibuni. Tunaendelea kupokea wanachama. Yes. Piga makofi kwa wenzetu wanaoingia. Wapite wakae kule. So hiyo ni faida nyingine. Lakini faida nyingine ni kwenda kukutana na wenzenu mbalimbali. Sawa eh? Tunaita intermingling and interaction. Kwenda kukutana na kuhusiana na wengine kutoka hapa Kijichi. Kwa mfano sisi tuna program ya debate competition, huwa tuna midahalo. Si ndio unajua midahalo eh? Ndio.
I am here to oppose the motion. Mnajua hizo? Mimi nimekuja hapa siungi mkono hoja, hoja yangu mua sio tunda, si ndio? Hizo zipo. Sasa hizo tunaenda kupiga Kijichi na Kibasila. Mnajua Kibasila iko wapi? Ndio. Napanda gari hapa mpaka Kibasila, mnaenda kushindana pale na viguo vyenu vyekundu. Si mtajisikia raha eh? Ndio. Hiyo sasa ndio inaitwa socialization, interaction and intermingling, si ndio eh? Yes, hiyo ni faida, lakini ukiwa sio kwenye klabu hii hatukuchukui. Lakini nyingine pia tuna program kwa mwaka huu, tutakuwa na bonanza za Human Rights Club. Mnajua bonanza? Ndio. Yaani kwenye bonanza kuna mambo ya kukimbiza kuku, kuvuta kamba, kukimbia na gunia, kukimbia na yai. Hivi mnaelewa? Kushindana kula. Wale walaji wenzangu tupo? Sambusa 100 na juisi 10 zinaisha? Ndio. Kwa dakika 2? Ndio. Fanyeni nione midomo ya kula hizi. Okay, hilo lingine, sawa eh? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kuyapata, lakini sisi tunachotarajia kutoka kwenu, mtakuwa vijana werevu, wenye maarifa na wenye uthubutu juu ya masuala ya haki za binadamu. Mtakuwa hamsiti kukemea uvunjifu wa haki za binadamu unapotokea, si ndio eh? Lengo letu ndio hilo. Sisi tumeshasoma, tunazijua. Sisi tunakuwa wagumu kuvunjiwa, na tukivunjiwa tunajua mifumo ya kuzitafuta, sawa eh? Lakini nyinyi hamjui. Tunawafundisha mpate nafasi ya kujilinda, lakini Tanzania ni kubwa. Tunawafundisha muwe mabalozi, mukawe mitume, mukawe wawakilishi, mawalii, muwawakilishe na walimu, muwawakilishe wale ambao hawana uwezo wa kujitetea, sawa eh? Hilo jukumu mnaliweza? Ndio. Ewa, Mungu awabariki sana, kwa sababu jukumu hilo malipo yake hamtayapata kwa William, hamtayapata kwetu sisi LHRC. Mungu atawalipa zaidi. Ukimuona mtu anampiga mtoto wake pasivo visivyofaa, unamuona mtu anamfanyia jambo mwanamke kwa sababu ya mwanamke wake isivyofaa, wewe kama mtetezi wa haki za binadamu, kijana machachari mwenye damu inayochemka, unatakiwa useme hapana, tena kwa sauti kubwa. Anakugeukia, wewe kitoto unaniambiaje? Unamwambiaje? Hapana. Ewa, hivyo sivyo haki za binadamu zinavyotaka, si ndio eh? Ndio. Unamwambiaje? Hapana. Ehe. Hivyo sivyo haki za binadamu zinavyotaka. Na ukiendelea naenda kukuripoti kwa mjumbe, mwenyekiti, kituo cha polisi, watetezi wa haki za binadamu, kwa mwalimu mkuu, kwa mwalimu wa klabu, kwa mwalimu wa zamu. Na sura unakunja, sawa eh? Ndio. Inawezekana kuilinda jamii kama wote tutawajibika. Lakini wewe ukipita ukimuona mtoto mwenzako anapigwa, anasema hata sio mimi. Anapenda sana chips yule, akilaga peke yake hata anikumbuki, si ndio? Utapotea, si ndio eh? Na jamii pia itapotea. Tangazeni kote
haki za binadamu,
na walimu nao wazijue
haki za binadamu,
walimu nao wazijue
haki za binadamu.
Tangazeni kote
haki za binadamu,
tangazeni kote wanafunzi nao wazijue
haki za binadamu, haki za binadamu,
na walinzi nao wazijue
haki za binadamu,
wauza mihogo wazijue
haki za binadamu,
wauza askilimu wazijue
haki za binadamu.
Tangazeni kote
haki za binadamu,
tangazeni kote, na walimu nao wazijue
haki za binadamu,
na walimu nao wazijue
haki za binadamu.
Wii! Imetosha. Tupashe. Tusichome. Tupashe. Tukichoma Tunaharibu misitu, tunyunyize mvua, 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 mvua. Mawingu, mawingu, mawingu nayo yanakuja, mvua inaongezeka, inaongezeka. Asante sana.
Ya yote tumshukuru mkuu wa shule ambaye kimsingi tulimuomba kuanzishwa kwa klabu ya Human Rights hapa shuleni kwa mikono miwili, akatupokea na akakubali ombi letu la kuanzishwa kwa klabu ya Human Rights hapa shule. Tupige makofi mengi sana kwa mama. Hayatoshi kwa Mama Raswai. Lakini pia nijipongeze mwenyewe kwa kuwa na uthubutu wa kuweza kupush hili jambo likafanyaje likatokea. Sawa eh? Niwashukuru pia Kituo cha Haki, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Hawa jamaa tulishafanya nao kazi miaka ya nyuma kwa muda mrefu sana, tukapenda moyo mpaka sasa hivi tumekuwa nao in touch. Hata nilivyowaomba kwamba tunafungua klabu hapa shule, haikuchukua hata siku nyingi kuweza kurespondi. Nafikiri itakuwa ni klabu ya kwanza kuwa na wageni na nyinyi wenyewe mmeweza kujionea. Tulianza kwa kusuasua, lakini najua mpaka wiki hii itapokwisha tutakuwa na mafuriko ya wanafunzi wengi mno. Mafundisho haya ambayo tunapewa, licha ya kujitambua wewe mwenyewe kwamba ni binadamu, lakini atakusaidia katika masuala mazima ya masomo. Kuna somo la civics kama alivyogusia hapa mwezeshaji, utaenda kujibu kwenye somo lako la civics kupitia human rights, lakini pia utapata kufahamu haki zako mwenyewe kama binadamu. Sawa eh? Tujipigie makofi mengi, tuwashukuru wageni wetu.
Jina naitwa Carolina Humphrey, nasoma form 3A1. Nashukuru sana kwa kuja, nashukuru sana kwa kutufundisha, tumejifunza vingi. Tunakaribisha shuleni kwetu. Asanteni.